Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa baraka ala Sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq al-khatim wal khatim lima sabaq nasr al-haq bil haq wala hadi ila siratillahi mustaqim wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Nawaitu ta'allum wa ta'lim wa nafa wal intifa' wa fad wal istifada wal hath ala tamassuk bi kitabillah wa sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama wa dalalatan ala alkhair. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillah. Baada ya kushukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu na kipenzi wetu Saidina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tukiwa leo ni siku yetu ya darsa ya tafsiri muyassara, tukianza leo sura nyingine mpya ijulikanayo kuwa Suratul Buruj. Suratul Buruj ni sura ya 85 kwa mpangilio ya Mushaf na ni sura ya 27 kuteremuka sura ndani ya Mushaf. Ni sura ambayo inayo aya 22 na ni sura Makia. Ni sura iliyoteremuka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kabla ya kuhamia mji wa Madina. Suratul Buruj ni sura ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupigia mifano ndani yake, mifano ya wale wasioamini walivyokuwa wakinyanyasa na kuadhibu na kutendea vitimbi waaminifu, na ni nini Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaahidi, ni nini Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaandalia kama adhabu kwa vitimbi vyao na adhabu zao waliokuwa wakifanyia waumini. Hivyo hivyo ni sura ambayo inakuja kwa waaminifu. Allah Subhanahu wa Ta'ala akieleza waaminifu yote wanayowapitia katika mitihani ya adhabu, kunyanyaswa, fitna, kuwatenga, kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni peke yake mwenye kuwaletea nusra. Nusra yoyote ni kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Suratul Buruj ni sura ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuelekeza ndani walioyapitia waumini, mifano za waliopitia waumini, na kuonesha kama muumini ukiwa katika imani uwe ukitarajia mitihani kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mtu anaishi bila mitihani ni mtu ajijue kama imani yake bado haijakuwa wala haijafikia. Na ni sura ambayo ilivyokuja katika Musnad Imamu Ahmad katika riwaya ya Abu Huraira, kana sallallahu alayhi wasallama yaqra'u fi akhir ishayaini bisamai dhati alburuj. Mtume sallallahu alayhi wasallama ilivyokuja katika Musnad Imamu Ahmad, alikuwa akizoea kusoma au akipenda kusoma hii sura wasamai katika fi akhir ishaini, katika swala ya ishai alikuwa akizoea kusoma mara nyingi hii Suratul Buruj. Hivyo hivyo katika hadithi zingine Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama alikuwa akiamrisha, kana yaamuru Rasulullah sallallahu alayhi wasallama an yuqraa fi akhir ishayaini bisamawati. Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akiamrisha watu wasome katika salati al-ishai, au ye mwenyewe alikuwa akisoma katika salati al-ishai bisamawati, akimaanisha suratu wasamai dhati al-buruj na wasamai watariq. Ye mwenyewe subhanahu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akidumisha na akimurisha watu kusoma hizi sura mbili. Allah subhanahu wa ta'ala ameanza hii sura kwa viapo nne. Ameanza hii sura kwa viapo nne, ikiwa ya kwanza ni wasamai dhati alburuj, na ya pili waliyawmil ma'ud, na kiapo ya tatu washahidin, na kiapo ya nne wa mashhud. Hizi ndio viapo Allah subhanahu wa ta'ala alioanza na hii sura, Suratul Buruj. Baada albasmala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wassamai dhati alburuj, ala naapa kwa mbingu yenye buruj. Tunarudia tena katika viapo ya samaa. Katika sura zilizotangulia tuliona sura zingine Allah subhanahu wa ta'ala alianza kiapa kwa mbingu, na zilikuja sura kadhaa ndani ya Qur'an zenye Allah, ikiwemo hii Suratul Buruj. Allah subhanahu wa ta'ala anaanza kuapa kwa samaa, kwa mbingu, kama hii Suratul Buruj, wasamai dhatil buruj. Katika Suratu Tariq Allah subhanahu wa ta'ala alianza hivyo hivyo wasamai wa tariq. Katika Suratu Dhariyat Allah subhanahu wa ta'ala alisema wasamai dhatil hubuk. Katika Suratu Shams Allah subhanahu wa ta'ala akisema wasamai wama banaha. Hizi ni baadhi za sura Allah subhanahu wa ta'ala anaapa kwa mbingu. Na Allah subhanahu wa ta'ala kuapa kwa mbingu, katika darsa zetu zilizopita tulizungumza mbingu ni katika moja ya viumbe Allah subhanahu wa ta'ala vikubwa vikubwa, na Allah subhanahu wa ta'ala hajaapa kwa jambo lolote isipokuwa ni jambo adhimu, ni jambo lenye kuwa na utukufu au jambo kubwa katika viumbe vyake. Na Allah subhanahu wa ta'ala ana haki ya kuapa kwa chochote atakalo, tofauti na sisi viumbe au sisi watu, hairuhusiwe tuape pasipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na pindi Muislamu au mtu yoyote au kiumbe chochote kitaapa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, inakuwa ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wasamai dhatil buruj, yani Allah subhanahu wa ta'ala anaapa kwa mbingu yenye buruj. Hivyo hivyo neno la buruj ilikuja sehemu tatu ndani ya Qur'an. Katika suratu yetu ya leo Allah subhanahu wa ta'ala ametaja neno buruj, wasamai dhatil buruj waja'alna fi samai burujan. Aya tatu imetajwa neno buruj, tabaraka alladhi ja'ala fi samai burujan. Hizi ni katika sehemu tatu, aya tatu ndani ya Qur'an imetajwa neno buruj. Na alburuj katika lugha ya Kiarabu ni jamaa, manake ni wingi wa burj. Na burj ni nini katika lugha ya Kiarabu? Burj ni jengo yenye kudhihirika, ni jengo lenye kudhihirika, yani jengo kubwa lenye litakuwa linadhihirika katika majengo lingine, parapora majengo zingine, ndio inajulikana kwa jina la buruj. Mfano utakuta nchi za Kiarabu nyingi, utakuta jengo, mtu alijenga jengo lake kubwa, kazipanga jina lake buruji fulani. Mfano tunayo Buruji la Arab, Ni jengo, ukafika Dubai utakuta jengo kubwa linaitwa Burj al Arab. Hapo hapo Dubai kuna jengo lingine kubwa hivyo hivyo duniani lenye kubeba takriban ghorofa 100, lenye kuwa na mita takriban 900, linaitwa Burj al Khalifa. Yani Buruj au Burj. Burj ni jengo lenye kudhihirika au jengo lenye kuwa kubwa lenye kudhihirika parapore ya majengo zingine hapo mjini au sehemu. Wasamai dhatil buruj, Allah subhanahu wa ta'ala ameapa kwa mbingu yenye buruj. Na wanachuoni wanasema nini kuhusu alburuj? Wanachuoni wanasema alburuj inayokusudiwa katika kiapo Mwenyezi Mungu Alhaq subhanahu wa ta'ala, wanasema ni manazil shams wal qamar. Wanasema buruj ni mashukio au ni njia ya jua na mwezi. Na baadhi ya wanachuoni wanasema alburuj inayokusudiwa hapa ni abewabu samaa. Anasema ni milango mbinguni au ni mlango mbinguni yenye malaika wakitumia kwa kupanda mbinguni na hivyo hivyo kwa kuteremka au kwa kushuka duniani. Lakini kauli yenye kuwa na nguvu au kauli yenye kuwa na nguvu kuwa alburuj ni manazil min manazil 28 bihasabi alulama alfalak. Kauli yenye kuwa na nguvu, buruj ni mashukio au njia ya jua na mwezi katika manjia 28 kutokana na waulama wa falaki. Samai dhatil buruj. Akiendelea katika aya ya pili, wal yawmil almaud. Allah subhanahu wa ta'ala katika kiapo ya pili katika mwanzo wa hii sura akiapa kwa siku ya maahudi. Wanachuoni wanasema hii maahud katika suratu Ma'arij, Allah subhanahu wa ta'ala anasema dhalika al-yawmu alladhi kanu yu'adun, na hiyo ni siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa akiwaahidi. Siku gani? Wanachuoni wanasema ni siku ya Kiyama. Hii ni kutokana na wanachuoni wengi, na baadhi ya wanachuoni wadogo wakasema yawmul mau'ud, wakasema ni siku ya kufufuliwa watu. Hivyo hivyo wanachuoni wengine wakasema yawmul mau'ud, wakasema ni siku ya utetezi au siku atakayoshufaia watu nani? Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini tukirudi katika akwali zote mbili za mwisho, tutapata yote, ikiwa ni siku ya kufufuliwa watu ni hiyo hiyo siku ya Kiyama. Ikiwa ni siku ya kufufuliwa watu ni hiyo hiyo siku ya Kiyama, na ikiwa ni siku ya utetezi ni hiyo hiyo siku ya Kiyama. Maana yake inamaanisha wal-yawmil ma'ud, kauli yenye iko sahihi na kauli yenye nguvu ni siku ya yawmul Qiyama. Na Allah subhanahu wa ta'ala kuapa kwa hii siku ya yawmul Qiyama kuonesha uzito upatikanao siku kama hii ya yawmul Qiyama. Ni siku nzito, ni siku adhim. Katika aya zingine Allah subhanahu wa ta'ala anasema ta'ruju almalaikatu waruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Malaika wakiwemo na Jibril alayhi salam watapanda siku hiyo, watapanda kwa Allah mtukufu Hiyo siku moja ikikadiriwa hii siku moja kwa miaka 50,000 katika miaka zetu za kidunia. Hiyo siku moja inaitwa siku yaumul qiyama, yani siku nzito ya siku ya yaumul qiyama, siku ambayo jua itakuwa juu ya vichwa vya watu, siku ambayo jua itakuwa juu ya vichwa vya watu, siku nzito sana. Yauma yafiru lmar'u min akhi, siku ambayo mtu atamkimbia nduguye, wa ummihi wa abihi, siku ambayo mtu atamkimbia mama yake, atamkimbia baba yake, wa sahibatihi wa banihi, siku ambayo mtu atakimbia mke wake au mke kumkimbia mume wake na kukimbia wanawe, watoto zake. Yani ni siku nzito kwa Alhaqu subhanahu, siku ya yaumul qiyama, siku ya mwisho. Wal yaumil ma'ud, Allah subhanahu wa ta'ala akiapa kwa siku ya maahud au siku ya kiyama, wa shahidin wa mashhud, na kiapo ya tatu na ya nne katika Suratul Buruj, mwanzo wa Suratul Buruj. Allah akiapa, Allah subhanahu wa ta'ala ameapa kwa shahidi na mwenye kuja na ushahidi. Tunamwomba Alhaq subhanahu wa ta'ala ayajalna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba waj'alna min ibadika salihin mukhlisina mukhlasin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin wal afa minkum.